Yes, tuko na Coca-Cola uoga ndio anatupa mashavu kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Shout out sana kwao. Hatukamatiki wala hatushikiki kabisa tukiwa tuna kinywaji cha Coca-Cola. Nenda dukani sasa hivi kafuate Coca-Cola yako fresh kabisa, na kipindi hichi cha baridi ukiwa na Coca-Cola yako pembeni inakuwa fresh sana. Bado tunaendelea na story ya town.
Of course, kama ni shabiki wa hip hop, tutakuwa nakumbuka kundi la End to End Soldiers, Nako 2 Nako lilomtoa Ibra da Hustler, Bunako, G Nako na Lord Eyez. Kwenye interview na Ibra da Hustler hivi karibuni, paliibuka swali kwamba ni kwa nini hawawezi kufanya kazi kama kundi hata baada ya G Nako kuwa so based na weusi.
Oh.
Je, wao watatu Ibra da Hustler, Lord Eyez na Bunako wanaweza wakafanya kazi pamoja? Ibra da Hustler alikuwa anajibu juu ya ni kwa nini Nako 2 Nako hawawezi kawa mtu tatu, lazima wawepo mtu nne.
Nako ni brand kubwa ujue, yani ni kama whatever, au sio? Kwa hiyo man, Nako ni noma, au sio? Yani noma, yani hata kama iko on the lolo lakini ni shida, unajua eh? Shida. Hamna kusubiria, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba watu wanapiga solo project zao. Kwa hiyo hakuna kusubiriana, au sio? Ikifika hiyo time yani ya Nako, yani machizi tuta make noise na mtasikia, si unajua? Sober House nishaenda, sema nimeenda kama mara moja, si unajua eh?
Okay. Hatujawahi kusikia Lord Eyez yupo Sober House. Na lazima kama kijana nikuulize kitu gani ambacho umefanya wewe kumsaidia Lord Eyez hata siku moja naye pia afikie maamuzi ya kuingia Sober House. Kitu gani ambacho umefanya?
Mi kama mimi siwezi fanya kitu kwa sababu siwezi ingia kwenye akili yake, au sio?